Wale wanatumia kiki ni wale wajiamini.
Okay, how do you really brand yourself yenye una make sure unajitoa out of these other things na una stick to branding yourself? Because tukiona pia kuna brand ambayo umeweza kutoa as in traveling agency, something like that.
Kadalas and Kadalas Tours.
Kadalas Tours, yeah.
Unajua hizi vitu zote ni discipline na focus. Ukiwa tu na discipline utafanya tu vitu mob. And then ukuwe na focus na team poa.
Ama huu ni mweupe kumliko.
Hata nilikuwa nadhani wewe pia uko ndani.
Si mimi ndo Jakadalla. Mimi ndo composer.
Iko.
Ah, Faith.
Iko.
No, ah. Wajua Faith?
I don't know.
Sasa chela kia Mungu.
Yaani Faith ano kinyali mo same aka.
Haya, haya, haya. Fine, fine, fine.
Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji ndani ya Sawa Media, niite Faith Brandi. Hapa hivi niko na all online media platforms zote za Mombasa, na hapa hivi tuko Moi International Airport. We are to receive one and only Joyman, one and only. Ukisikia mwingine ni photocopy kama kawaida, si ndio? Ehe, how are you baba?
Mambo kwaje?
Niko fresh.
Fiti?
Niko fiti.
Long time.
Long time.
Shafika.
Shafika. Manake leo unajua mambo ni ndege ndege tu ndugu yangu.
Leo vitu zimechemka huko hivyo. Tuko Mamba Village.
What are you waiting for in Mamba Village?
Ah, si unajua kawaida Musa Jakadalla the stage master. So leo stage itawaka.
Leo stage itawaka.
Kabisa.
Last time mtu alienda na shati yako, this time tutarajie nini?
Hebu acha leo mtaona nimewaletea nini. Mtaona tu, mtaona.
Eh? Si tupatie siri.
Mm? Mtaona hiyo ni surprise.
Leo Bolo hayuko karibu ama umebeba ama anakuja?
Bolo yuko, Bolo yuko. Yuko around. Hujamuona?
Nilimuona jana kwa Mvera.
Yuko around. Na atafika.
Na atafika. That is amazing. Okay, umeweza kutoka from Nairobi, of course jana ulikuwa na event na leo pia commuting, working hapa na pale, hauchoki bro?
Sura hata saa hii sijalala, lakini si tunatafuta unga. Bei yake imepanda, so lazima tuitafute.
Si ndio?
Kabisa.
Juzi jana ni jana ama ni juzi juzi tuliweza kuona ulikuwa umeaccompany Babu Owino, mlikuwa mmeenda kuzika.
Oh, tulikuwa na Governor Orengo kusupport ile family walipoteza mtoto wao.
Poteza.
So unajua ni vizuri kwa pamoja wakati wa shida. Na baba huyu mtoto alikuwa fan wetu kabisa.
Oh, nice. Okay.
So tuliona ni vizuri kukaa naye pamoja wakati wa shida. Yeah.
That's amazing. Manake nilivyoposti tu hivyo watu wanasema huyu ni MP mtarajiwa. Hebu tuambie, are you eyeing for a political seat?
Mimi na siasa hapana. Mimi na siasa hapana.
Tuambie ukweli, tutasimama na wewe.
Mimi na siasa, ai, siasa. Huko kuna pressure. Ai, siwezani mimi.
Kwa nini uwezani ndugu yangu, na sisi tunakuchagua?
Siwezi kuhandle hizo nini zote za pressure za ground. Siwezi. Hii ya muziki imenitosha mimi. Lakini kwa community naye tutafanyia kazi. Mahali tunahitajika tutafika tu.
That's amazing. Safari yako ya Tanzania ilikuwaje? Tuliona ulienda kule ukapokelewa vizuri kule, kazi ilikuwa fresh sana. Tukajua kumbe watu pia wanacheza ohangla Tanzania. Ulijaza?
Hata mimi nilishtuka, unajua kuona hiyo upendo yote. Ai, ni si rahisi. Si rahisi kuenda kwa nchi kigeni na upate hiyo upendo yote. So nilifurahia sana.
How was the experience?
Ilikuwa fiti na venye tu unajua stage master lazima tungewakilisha tufanye ile kitu.
Ulienda na band members wako wote? Kwa sababu unajua siku hizi nasikia wasanii wakiitwa mahali wanaacha band members.
Ah, tulienda wote, tulienda si wote.
Yeah.
Palatine wote. Yeah. Tulienda wote, tulivuka boda.
Au kutoka na mrembo huko unajua Tanzania?
Ai, ni time tu sikupata lakini.
Jamani Musa.
Ai, ni time tu sikupata lakini next time.
Ah, naulika siku tatu bro, unataka kutudanganya.
Next time sitawaangusha. Next time lazima nitarudi na mrembo.
Tuambie anything about your nini, I mean your band, yeah? Tukiweza kuangalia umekuwa ukifanya one two three things, kama for example kama ile ya Prince Indah ni Malaika, si ndio? Yako pia umekuwa ukifanya, si ndio? But tumeona kuna unyamavu fulani hivi kidogo. Inakaaje hiyo? Kwa nini Festival yote hivi?
So unajua zote tunafanya tu, tunapea tu wenzetu platform. Unajua kitu kama hiyo Kadalas Experience inapea wasanii wengine platform ya exposure na pia kupatana na watu mbalimbali, so ni kusapotiana tu.
Kwa sababu niliona mafans wako walikuwa wanasema, "Jamani, tuletee nyingine Mombasa." Tunashangaa watu wanangojea kuona. Wewe unaweza ukaambia nini mafans wako? Mimi nimefikisha tu ujumbe.
Tunapanga Kadalas Experience Mombasa edition tunapanga. Unajua ilikuwa tukuje Mombasa kwanza na watu wa Homa Bay wakai hijack. Tukapata pressure sana kutoka Homa Bay, sasa tukasema wacha tu tumalizane na Homa Bay, alafu tutapanga ingine Mombasa.
Okay. There was something about was it Kadala or Kadala, something like an infection ilikuwa imetokea some time back. Si ndio?
Yeah,
Ilikuwa imetokea, yeah, ilikuwa imetokea na of which mafans wako tuliona walikuwa wanaungana na wewe, like they were standing there for you despite everything, si ndio? But we uliweza kujitokeza mpaka ukaenda hiyo place kuweza kuuliza ilitokea wapi. Ulikuwa unajishuku nini, bro?
Ah, so unajua ile ilikuwa tu vita nilikuwa napigwa na mabloggers wengine tu walijiunga tu kuniharibia tu jina. Haikuwa kitu, haikuwa ukweli.
Haikuwa ukweli, ilikuwa urongo.
Ile ni kuchafulia tu mtu jina.
Na hutumiangi kiki kuweka nyimbo zako zi trend? Why?
Kwa nini? Na mimi najiamini, mi kazi yangu ni safi, mi niko na energy. So kwa nini nitumie kiki?
Hatujaisikia huyu amepokonya mtu mke, huyu amefanya hivi, huyu amefanya hivi, hatujaisikia.
Unajua wale wanatumia kiki ni wale wajiamini.
Okay, how do you really brand yourself yenye una make sure unajitoa out of these other things na una stick to branding yourself, because tukiona pia kuna brand ambayo umeweza kutoa as in traveling agency, something like that.
Kadalas and Kadalas Tours.
Kadalas Tours, yeah.
Unajua hizi vitu zote ni discipline na focus. Ukiwa tu na discipline utafanya tu vitu mob. And then ukuwe na focus na team poa. Unajua ukishakuwa na brand inaweza stand for many things. Sio ngoma peke yake. Yeah.
Na nini ilikupush mpaka ukaamua kufungua traveling agency, hukufungua hata studio?
Unajua studio iko. So hii Kadalas Tours nilikuwa napenda sana nini? Unaona ile time ya corona hatukuwa tuna perform. So nilikuwa najaribu kufikiria kitu yenye inaweza niweka pamoja na mafans bado. Even hata kama tuko off stage. So ndio tuka come up na hiyo idea ya Kadalas Tours. Yeah.
Oh, that's amazing. Well, you're among the artists who are really doing good in Ohangla na watu wanakurespect sana sana because zile heshima ambazo umeweza kujiwekea.
Pia mimi hapo na respect sana.
Una respect. Ambia mafans wako kitu, alafu pia what should they expect today?
Mimi nawapenda, alafu leo tunawakilisha pale Mamba Village, Stage Masters washafika. Kwanza team yote ishafika huko, mimi ndio nilichelewa kidogo, na pia mimi ndio huyu nishaland kama jua bado iko juu, so unajua usiku ikiingia tu hivi ni kuchafua.
Eh? Niku?
Ni kumaliza.
Ni kuchafua, ni kumaliza, kufinish kumbalo.
Ndio hiyo.
So thank you so much, Musa Jakadalla. Wish you all the best ahead of your performance today.
Asante. Asante sana.
Okay, shukran.